Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka katika kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Nichukue nafasi hii kukukaribisha kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Mpendwa mtoto wa Mungu, somo letu la maombi lilikuwa linaendelea, lakini imetokea changamoto kidogo katika siku ya leo, na nitafundisha kitu kingine na baadaye tutaendeleza. Sasa leo nataka nitafakari na wewe. Watu wengi sana wanatamani Mungu awe pamoja nao, lakini kuna mambo ambayo yanaweza yakasababisha Mungu awe pamoja na wewe. Sio tu utamani Mungu kuwa pamoja na wewe, Mungu aweze kuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikasababisha au vikasaidia Mungu anapokutazama, anapokuangalia, anakubali kuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima ukubali wewe kwanza kutembea na Mungu, ukubali kwanza wewe kuwa na Mungu, automatically Mungu atakuwa pamoja na wewe. Sasa kuna mambo yanayoweza kusaidia Mungu awe pamoja na wewe. Ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10, kuna kitu hapo utakiona. Utaona Mungu alivyokuwa pamoja na Yusufu. Sasa kuna vitu ambavyo Yusufu alivifanya. Jambo la kwanza tunaona Yusufu matendo yake aliyoyatenda yalikuwa ni mema machoni pa Bwana au mbele za Bwana. Kwa hiyo kumbe, jambo la kwanza linaloweza kusababisha Mungu kuwa pamoja na wewe ni kuyatenda matendo yaliyo mema machoni pa Bwana. Kwa hiyo kama hautatenda matendo yaliyo mema mbele za Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Sasa matendo haya yaliyo mema machoni pa Bwana, maana yake kwenye maisha yako ulio nayo ya kila siku, kwenye safari zako ulizo nazo kila siku, kwenye shughuli zako ulizo nazo kila siku. Je, unapokutana na watu wa Mungu aliyewaumba kwa mfano wake na sura yake, unawatendeaje? Unawafanyia nini? Unapokutana na watu wenye adha, unapokutana na watu wenye shida, unapokutana na watu ambao wako kwenye mapito, unapokuwa unakutana na watu wenye mahitaji ya aina mbalimbali, unapokuwa unakutana na watu wengine ni wagonjwa, unapokuwa unakutana na watu wengine hawana chakula, je, matendo yako utakayotenda juu ya watu hao ni matendo ambayo ni ya huruma? Na Mungu anapokutazama anakuta tangu ulipoamka asubuhi hadi jioni, matendo yako uliyoyafanya, maneno yako uliyoyatamka yanamvutia Mungu, yanampendezesha Mungu. Kwa hiyo unapofanya matendo yanayomwezesha Mungu kuona wewe haya unayoyatenda ni mema mbele zake, unasababisha Mungu anakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo Mungu akiwa pamoja na wewe, maana yake wewe sio mtu wa kawaida.
Kipindi hiki ambacho ni kipindi cha mfungo, watu wengi wanatamani kuwa pamoja na Mungu. Watu wengi wanatamani kutembea na Mungu, lakini hautakuwa pamoja na Mungu, hautatembea pamoja na Mungu ukatenda sawa sana mapenzi ya Mungu kama matendo yako ni chukizo mbele ya Mungu. Ndugu mpendwa, tunayo kazi kubwa. Hata mimi natamani sana kuwa pamoja na Mungu, na wewe ninaamini unatamani uwe pamoja na Mungu, lakini Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe kama hautayatenda yaliyo mema machoni mwake. Na Mungu anatujua sisi, hakuna jambo lolote tunalomficha. Sisi binadamu kwa binadamu tunafichana, tunaweza tukaficha viongozi wetu, na sisi viongozi wa kiroho tunaweza tukaficha waumini wetu, waumini nao wanaweza wakaficha viongozi wao wa kiroho, lakini Mungu hautaweza kumficha. Kwa hiyo Mungu ndiye anayetujua jinsi tunavyoenenda, jinsi tunavyotenda, jinsi tunavyotamka, jinsi tunavyozungumza. Ili Mungu awe pamoja na wewe, ya kupasa na wewe uhakikishe uyatende matendo yaliyo mema machoni pa Bwana. Hiyo ndiyo jambo la kwanza la muhimu la kuzingatia, mtoto wa Mungu, katika kipindi hiki ambacho tumefunga. Waumini wengi wamefunga, madhehebu mbalimbali yamefunga, watu binafsi wamefunga. Ni kwa nini wanafunga? Wanataka kuwa pamoja na Mungu. Hakikisha kama unataka kuwa pamoja na Mungu, matendo yako unayoyatenda yaonekane mbele za Mungu ni mema kwake. Sasa yatakuwaje mema? Maana Mungu umuoni, kuna watu wake wenye shida za aina mbalimbali. Unaweza ukawasaidia, unaweza ukawainua katika maisha yao ya uchumi, unaweza ukachangia fedha zako, unaweza ukatoa ushauri wako, kila jambo ambalo unaweza ukaliona una uwezo wa kulifanya. Mradi kila unachokifanya usifanye kwa kujivuna, usifanye kwa kujisifu, bali ufanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu anapokuangalia mbele ya macho yake anakukuta wewe unachokifanya kinampa Mungu utukufu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, kama unataka kuwa pamoja na Mungu, ni lazima uyatende yaliyo mema machoni pa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nikuombee tu kwenye kipindi hiki ambacho ni kipindi cha toba, ambacho tunaingia kwenye mateso ya Yesu. Tunatamani Mungu awe pamoja nasi, haiwezekani kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo hitaji lako liwe ni la muhimu sana la kuhakikisha unayatenda yaliyo mema machoni pa Bwana. Kwa hiyo Mungu akufunike, Mungu akulinde, Mungu akupiganie, Mungu akutetee, Mungu azidi kukufungulia milango ya baraka na azidi kujidhihirisha kwako. Lakini cha muhimu uzidi kuwa na ufahamu na utambuzi kwamba Mungu hawezi kuwa pamoja nami kama mimi sijaamua kuyatenda yaliyo mema machoni pake. Ukiyatenda mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu, Mungu atakuwa pamoja nawe. Asante Mungu kwa sababu unatuwezesha. Lengo letu ni kuhakikisha tuwe pamoja na wewe, ili na wewe uwe pamoja nasi. Sasa wewe uweze ukawa pamoja nasi kama sisi hatujayatenda matendo yaliyo mema mbele zako. Tunakushukuru sana unapozidi kujifunua kwetu, unapozidi kuonekana kwetu. Utazidi kutufungulia milango ya baraka na neema katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.